Unaitwa?
Kwa jina naitwa Kelvin Ezekia, ni mshauri wa mambo ya fedha, lakini vile vile mshauri wa mambo ya kodi. Tukirudi katika mada yetu ya leo ambako ilikuwa inazungumzia kwamba TRA kuanzisha mfumo mpya wa ukusanyaji wa mambo ya kodi, je, umeweza kutoa elimu kwa umma kwa kiwango gani? Tukianzia hapo kwenye utoaji wa elimu, kabla sijaanza kuanza kuelezea utoaji wa elimu, cha kwanza kabisa tuweze kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kuleta maendeleo, lakini vile vile kamati kuu ya TRA ikiongozwa na uongozi wake wote wanafanya kazi nzuri. Kusema kweli tukisema TRA haitoi elimu tutakuwa ni waongo, tena tutakuwa ni waongo kwa kiasi kikubwa. Tunaona kazi nzuri sana inayofanywa na viongozi Director Kayombo na Paulo Lalaza, lakini pamoja na kamati kubwa ya TRA wanazunguka mikoani kwenye mawhatsapp mbalimbali, kwenye Instagram, lakini vile vile wanaanzishaga program mbalimbali ambazo wanatuma linki ambazo watu wanaweza kujoin na kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo elimu kwa swala la elimu, kabla kwanza mfumo mpya, TRA imeweza kujitahidi kwa kiwango kikubwa sana kwa kuweza kutoa elimu kwa wananchi.
Pengine hapo hapo wananchi baadhi unasema elimu haiwafikii. Hapo unasema elimu inawafikia. Pengine labda namna ya utoaji wa elimu pengine unaweza ukabadilishwa pia. Wewe si ni mshauri pia.
Tukisema elimu haiwafikii, cha kwanza lazima ujiulize umeshiriki hata katika hayo mikutano yao mbalimbali? Kwa sababu tukisema elimu haikufikii maana yake wewe umeenda, umeona elimu inavyotolewa.
Kuna mtu hapa na mkono. Na wewe umeitwa? Sasa unaweza ukajipeleka tu.
Kwa hiyo,
Kuna wakati unaweza ukawa unatakiwa uitwe kama ambavyo makongamano yanafanyika.
Huwa wanatangaza kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile kupitia
Endelea.
Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, WhatsApp, kupitia Instagram. Na sasa hivi kama tunavyojua sasa hivi dunia nyingi
Wale ambao wana viswaswadu tunaviita. Wanaviona wapi? Wataona wapi hayo matangazo?
Sasa huwa kupitia taarifa za habari mbalimbali huwa zinaelezewa kwamba kuna makongamano mbalimbali yanaendelea ya kitaifa ya kuhusu elimu kwa kodi. Kwa hiyo tukija katika swali letu la ambalo ndo mada yetu kuu ya leo, je, kuanza kwa mfumo mpya. Ndio tunabidi tujikite hapo kwanza. Je, kuanza kwa mfumo mpya, je, TRA imefanikiwa kutoa elimu kwa umma? Kabla tujaanza kuuliza maswali. Kwa sababu wenyewe wana maswali yao. Tukisema TRA wametoa elimu kwa umma, ni kweli kabisa wanatoa elimu kwa umma na bado zinaendelea. Bado zinaendelea na zilianza hata kabla ya kuanza mfumo, walishatangaza kutakuja mfumo mpya. Kwangu mimi naweza nikasema tusiite mfumo mpya, ila tuite mfumo maboresho, kwa sababu sio kitu kipya ila ni maboresho. Tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine, lakini vitu vinabakia vile vile.
Sawa, asante sana. Kulikuwa kuna